Hello Tanzania, karibu. Hatua kwa hatua tunaangazia mafanikio ambayo tumeyapata kupitia utekelezaji wa mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi maarufu kama program ya BOOST. Program ya BOOST imefanya makubwa sana, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu mipya, lakini pia uboreshaji wa miundombinu pamoja na afua mbalimbali ambazo zinalenga kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu safi kabisa bila kikwazo chochote. Hii leo tumekuja hapa hatua kwa hatua tunakupitisha. Hii ni shule ya msingi Mapinduzi, ni shule mpya na ni miongoni mwa shule 302 ambazo zimejengwa kupitia program ya BOOST. Karibu tuwe pamoja ili uweze kushuhudia mafanikio haya ambayo yamepatikana chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Veronica Chitunda.
Mguu pande. Moja. Shindabaru mguu pande. Moja. Mguu sawa. Moja. Mguu pande. Moja.
Hii shule imefunguliwa mwaka 2023 kupitia mradi wa BOOST ambapo tuliingiziwa kiasi cha pesa shilingi milioni 347,500,000 ambazo zimewezesha kujenga madarasa 9 ikiwemo vyumba viwili vya darasa la awali, matundu 16 ya vyoo ambapo matundu 8 ya wasichana na matundu 6 ya wavulana, lakini pia matundu mawili kwa ajili ya walimu. Kuwepo kwa shule hii kumesaidia wanafunzi kuwa wengi na kuandikisha darasa la awali watoto wengi. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 455, wavulana ni 230, wasichana ni 225 na darasa la awali tuna wanafunzi 86. Shule hii imewasaidia wanafunzi kupata elimu vizuri, wanakaa sehemu salama, madarasa yako vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wote wanaweza kusoma hii shule, pia hata wale ambao wana mahitaji maalum. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameleta mradi huu mahali hapa ambao umekuwa ni ukombozi kwa jamii yetu. Tunamshukuru sana na tunaomba aweze kufanya hivyo na sehemu zingine.
Da, u, ni, da, da. Ka, ka. 1, 2, 3, 4, 5.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Elimu TV, karibu shule ya msingi Mapinduzi. Kwanza tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutujengea shule mpya na kutuletea madawati ya kutosha. Pia tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutujengea shule mpya, kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mrefu, sasa tunatembea umbali mfupi. Mara ya kwanza tulikuwa tunasoma shule ya msingi Uliwa, sasa tunasoma shule ya msingi Mapinduzi na pia tunatembea umbali mfupi. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia imetujengea shule mpya na imetuletea madawati na madarasa imetujengea, na tunahitaji kusoma kwa bidii. Imetuletea miundombinu, madarasa, madawati, vyoo, ofisi za walimu nzuri. Ninahamasisha wanafunzi wenzangu kusoma kwa bidii kwa sababu taifa sisi linatutegemea kuwa viongozi na kuiendeleza jamii. Mimi nikiwa mkubwa ninapenda kusomea mwandishi wa taarifa ya habari wa TV kwa sababu nitawapatia taarifa watu ambao hawazijui.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea shule ya msingi Mapinduzi. Pia imetujengea madarasa rafiki na kutupatia vifaa vyote vya muhimu darasani. Pia tunashukuru serikali kwa kutujengea vyoo rafiki kwa wanafunzi na kupata huduma zote shuleni. Pia tunaishukuru serikali kwa kuwajengea shule wadogo zetu elimu ya awali ili na wenyewe waje kufikia elimu ya msingi. Ahadi yangu kwa serikali, kutokana na ujenzi wa madarasa haya mazuri, naahidi kuwa nitasoma kwa bidii kufikia hadi chuo kikuu na nitakuwa mhandisi wa ujenzi.